Naam, habari gani yetu wa Fety Media? Wakati mwingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari kemkem zinazotukia kuna kule. Na leo moja kwa moja kuna habari special for you, habari kubwa kabisa tumekuandalia kwa ajili yako wewe mdau wetu mfaji wetu wa Fety Media, ambayo umehakikisha uko na sisi toka Fety Media iko inaanza mpaka sasa hapa iliko kufikia. So ni jambo la kushukuru sana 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 na kuendelea kukuomba uendelee kubaki nasi, sababu kuna mengi ambayo tumekuandalieni, kwa sababu kama nakumbuka last year tulikuwa tumekupromise kwamba this year tuna vitu vingi, a lot of things to give you, vitakufanya uwe smart, itakufanya uwe happy, itakufanya usijutie kabisa kuchagua Fety Media. So make sure uko na sisi kwa kuendelea kupata info ambazo tumekuandalia kubwa kubwa kuliko. So make sure uko na sisi and then connect your friends wapate kujua Fety Media, ina wao wapate kupata enjoyment ambayo unaipata wewe huku, ili mambo yawe bulbul kabisa. Na wacha nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification. Kama bado hujasubscribe na kuturn on notification, fanya hivyo and then twende moja kwa moja katika habari ambayo imenifanya mimi na wewe tukakutana tena hapa Fety Media katika chemba ya kijanja kabisa bana. Kubwa kuliko ni kuhusiana na mechi ambayo imechezwa jana, Taifa Stars kutuwakilisha kule visiwa vya Cape Verde kama sikosei, na mechi kubwa iliyochezwa jana na wapinzani wetu naweza kusema kiivo Morocco walibahatika kuondoka na bao 3, yani walitupiga 3-0, hatukuambulia chochote kile. Wengi walilaumu sana, wengi wametoa komenti zao tofauti tofauti, wengi wamezungumza hivi na vile, lakini mwisho wa siku tutakuja kumuona mama alikuja kuwapa hongera kwa juhudi ambayo alikuwa ameitumia, lakini vile kuwakumbusha kwamba bado wana muda mwingine, bado they have a lot, they have a match za kucheza na kuendelea kupata pointi kadhaa. So hajawakatisha tamaa, amezidi kuwatia moyo ili mradi wapate kupambana kufanya vizuri. Japokuwa kuna wengi sana ambao kama alikuwa anakata tamaa kabisa ya timu. Ukipita pita Instagram kwa siku ya jana unakuta kabisa watu bora tu mrudi nyumbani, fungasheni mabegi hivi na vile, mambo kibao ambayo yalikuwa yameendelea. By the end of the day mama amekuja kubadilisha upepo wote na kubaki kuwafanya wajisikie happy na waendelee kupambana huko walipo, sio kudelay tena. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wameachia comment zao ni Alikiba. Alikiba hakuacha wala kusita kwa sababu ni Mtanzania na ambaye anaitakia mema nchi yake. Aliandika kitu ambacho naweza nikasema kilikuwa ni kitu cha mfano wa kuigwa, kwanza kabisa kwa wasanii, lakini pia kwa wana industry wote wa masuala ya burudani na michezo, kwa sababu ukiangalia mpira wa miguu katika sanaa na utamaduni na nini na michezo yote iko katika sekta moja, so hata wanamuziki wa katika sekta hiyo hiyo. Alishuka na kuandika pale kwamba kuchezea timu ya taifa ni tofauti kabisa na kucheza kwa ajili ya Taifa Stars. Unatakiwa kucheza kwa ajili ya Tanzania, ila ndio matokeo ya mpira. Next match tupambane kwa ajili ya Tanzania. Poleni kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu Morocco sio timu ya kitoto, sio timu ya kawaida in Africa. So Alikiba alidondoka na kuandika hivyo, na mwisho kabisa tunakuta alifunga kabisa kusema kwamba Morocco sio timu ya kitoto Africa. So bado tunaona kabisa still some peoples bado hawajaamini katika Taifa Stars. That's why wanakuambia wanawapa priority, kipaumbele sana kuwasifia wenzetu. Bila kusifia, sometimes you have to talk the truth. Tuongee ukweli kutokana na kile kitu ambacho kiko, ili mradi wanakuambia siku zote ukweli unauma, lakini ukweli pia unakujenga. Let's say amezungumza hivi, Tanzania Taifa Stars wameona. So wao kitu cha kufanya si kuchukia au sio kwamba kuna kama wamezauliwa, wanapaswa kushuka na kuangalia wapi tulikosea, next match tufanye vizuri. Wapate kuwa na moyo wa kujifunza zaidi na kutamani kujua zaidi kupitia makosa ambayo wanakuwa wameyafanya. Upande wa Alikiba akazungumza hivyo. Je, kwa upande wako ndugu yangu unazungumza vipi kuhusiana na kauli ambayo amezungumza bwana Alikiba, kuongea on public kabisa, kuzungumza kwamba Morocco sio timu ya kitoto bali ni timu kubwa in Africa? Yani akajumlisha world Africa, yani hakuna timu ambayo inaifikia Morocco. Ni timu kubwa. Sikusema kwamba sio kwamba hakuifikia, maana kuna kina Senegal, kuna Ghana na nini. So kwa upande wake ameona Morocco ni timu kubwa sana kwa upande wetu sisi mpaka kucheza nayo. Kwa anakuambia ikifika swala la kuchezea timu ya taifa inabidi ucheze kwa ajili ya taifa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na comment hiyo ambayo msanii huyu Ali Salehe Kiba, the Sea of Kings, mwenye wasanii wake wa kutisheleza ambao anafanya muziki tulivu na mzuri kabisa?
Kitu alichokiandika sio cha uongo. Inajulikana kabisa, na ukizingatia timu ya Morocco sio timu toto. Yaani kama alivyoongea Alikiba, wachezaji wengi kutoka nje wanachezea ligi za Ulaya huko. Wanaweza kawa nje watu labda wanachezea Kenya sio wapi. Sasa wenyewe wanachezea ligi kubwa. Ligi ya Ulaya ni ligi ambayo inaangaliwa sana dunia nzima. Mtu akipata nafasi kwenda kucheza pale, ujue uwezo ni mkubwa sana, kwa sababu dunia nzima kila mtu anatamani kwenda kucheza ile ligi.
Yeah.
Ushaona? Kwa hiyo Alikiba hajaongea kwa ubaya, ila ameambia tu kwamba wajitume, kwa sababu mpira wa miguu hautabiriki. Mnaweza mkapambana, lakini kutokana na wanachezaji wakali na timu kubwa, lakini pia mnaweza mkashinda vile vile, kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila kitu. Ushaona? Ya, inamuuma kwa sababu yeye ni mzalendo pia, mwenyewe ni mchezaji, kwa hiyo anajua kabisa makosa yametendeka sehemu fulani. Ya.
Kwa upande huo uchezaji nadhani Alikiba ana viwango vya kufikia mpaka let's say kuja kuchezea Taifa Stars kweli?
Viwango vipo, ila unajua kila mtu na kitu ambacho anabezi. Ndio maana yeye unakuta hajabezi sana katika mpira, lakini anaweza akabezi katika mpira lakini akawa fresh yani kuliko hata wale wachezaji wengine. Kwa hiyo mpira sheria anazijua, ndio maana ameongea hivyo kwamba unapofika swala timu ya taifa jitoe, yani kama unacheza taifa lako vile. Ya, sio kwa maslahi binafsi.
Baada ya kumuona ndugu yetu Alikiba ameposti, watu wakatemea pengine Konde naye ataposti sababu ni mdau wa masuala ya mpira na anakwambia alikuwa anacheza mpira na mpira anaucheza. Lakini tukaona kimya, nadhani kwa nini? Aidha ni mshtuko kwa sababu pengine matarajio yake alikuwa sio kufungwa, au pengine yuko busy na mambo yake ambayo anamuingizia pesa.
Sijajua, pengine labda mtu yupo busy, unajua kila mtu ana harakati nyingi, ushaona. Na sina imani kwamba mtu kupost eti si ndo kwamba ndo anakubali sana, hamna. Huenda labda ameposti kwenye status namba, wenye namba zake itakuwa wameshaona, ushaona. Ya, kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo Konde Boy pia ni mtu ambaye anasupport sana yani mpira wa Tanzania. Unaona siku ile ameingia katika mechi, alikuwa anacheza mechi ya kirafiki, sina timu gani kama sikosei, kama sio Uganda au Kenya. Ya.
Next match tutacheza na timu kutoka huku tutacheza na Zambia.
Zambia.
Kwa upande wako nadhani tunaweza tukatoboa siku ya Jumapili.
Jumapili. Lolote inawezekana na huwezi ukakadiria kitu eti wale tutawafunga tu. Sababu na wenyewe mpaka wamefika pale na maana wamefuzu huko chini, ushaona.
Hawatutaka ku lose.
Ya, kwa hiyo hapo ndio maana nasema ni mpira unakuwa na matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna draw.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee chochote kile kinaweza kutokea. Tunaweza tukachukua pointi 3 ama tukachukua moja ama tusichukue kabisa.
Exactly. And what if tukija kufungwa tena? Utakuwa na lipi la kuzungumza? Utakuwa umebaki hapo hapo kwamba wengi wanapambana kwa ajili ya hivi na vile, au kuna kitu ambacho pengine mpaka uje uzoom mechi afu then ndo uje connect vitu kwamba waone kwamba maybe Taifa Stars walikuwa wanazungua.
Ikija tena kufungwa ni matokeo ya mpira, kwa sababu unaona Simba alifungwa na Yanga, alipigwa 5, lakini hakukata tamaa. Simba ligi hii hapa wameishia nusu finali, lakini Yanga wametoka kitambo sana. Kwa hiyo ndio maana nasema mpira utabiriki. Ushaona watu ambao wamefungwa na Yanga, sisi tunawafunga, ushaona. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo yani, katika mpira wa miguu unakuwa utabiriki sana.
Okay, nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Kwa jina tukumbushie unaitwa nani?
Mimi naitwa JR Astini.
Thank you so much. Thank you so